Gilly Bonny Online TV.
Kwanza Tanzania, kupotea kwa mtu hata katika mashauri ya haya madai, hususan katika masuala ya mirathi, kuna kitu wanaita kwamba watu wanadhania mtu amekufa, presumption of death. Maana yake mtu anaweza akatoweka kama miaka 5 au 10, ikadhaniwa kwamba mtu yule amefanyaje, amekufa. Kwamba mtu anakwenda kufungua mirathi mahakamani, apate usimamizi wa mirathi ili aweze kusimamia mali zake. Kwa sasa huyu mtu kwa nini kapotea? Swala hapo. Sababu za mtu kupotea, muda mwingine labda mtu anaweza akaondoka kwa sababu zake binafsi za kifamilia. Labda kuna yale magomvi ya kifamilia ambaye anazuka taharuki kubwa sana. Ndio na sasa hapa hebu ni bora nijiondokee niende nchi nyingine kapumzike au sehemu nyingine, sitaki ndugu na jamaa wajue kwamba mimi niko wapi. Pia hilo jambo linaweza likatokea mtu akapotea katika mazingira hayo. Lakini pia vile vile mtu anaweza akapotea katika mazingira ya kishirikina. Na watu wako wanasema serikali haiamini uchawi, eh? Kitu hichi ambacho sio kweli. Imani ya serikali ipo kwenye sheria na sera. Na tunasema serikali inaamini uchawi kwa sababu ilipo sheria. Sheria ya uchawi ipo, ni sura ya 18 kifungu 28, kwamba sheria ipo. Kwa kama sheria ipo, maana yake serikali inaamini katika hilo. Na ndio maana ikatunga sheria na imefanyia marejeo hivi karibuni. Inatambua kwamba kuna nguvu za kiza, kuna vitendo vya kichawi. Tuna ukisoma pale kifungu cha 3 kimesema kabisa kwamba mtu kwa kauli yake, kwa matendo yake, au akikutwa na dhana za kichawi, kwamba mtu huyu atakuwa amefanya kosa la nini? La jinai. Kwamba mtu ana dhana za kichawi akasababisha hofu kwa jamii, taharuki, madhara, kwamba mtu huyo amefanya kosa la jinai. Na imeenda kule mpaka kwenye adhabu anakwenda mpaka miaka 7. Kifungu cha 5 kitu kama hicho ile sheria. Kwamba swala la kusema serikali haiamini kwenye uchawi, hichi kitu ambacho jamii kwa inabidi isiondoe, kwamba sheria ya uchawi ipo na ina adhabu zake kwa mujibu wa sheria. Ila tu changamoto tulionayo, je, kwa sababu makosa ya jinai sana yanapotea polisi bwana. Je, tuna wataalamu ambao wa polisi ambao wanaweza kuchunguza imani ambazo hazionekani? Kwa sababu tumesema ni kosa la jinai, kosa la jinai unafungua kesi wapi? Polisi. Lakini tunao polisi wanaweza wakachunguza vitendo vya kichawi, kwa sababu imejikita katika swala ambalo la imani. Lakini je, haiwezi kuonekana kwamba inaingilia imani ya watu? Kwa sababu kuna sheria ya kulinda uhuru wa kiimani, uhuru wa kuabudu. Na vitendo vya kichawi wengine wanaamini katika dhana ya kifalsafa, au kama kusema au katika masuala ya mila na tamaduni. Kama mwingine anajua mimi nikienda nyumbani kule naugua na nini, labda nimekosea mizimu nikatambike. Sheria imesema kwamba dhana za kichawi, dhana za kichawi ni zipi? Tunguli, vyungu au ni vitu gani? Je, tuna wataalamu wa kuweza kuchunguza hii sanaa? Lakini sheria ya uchawi ipo kwa mujibu wa sheria. Kwa mtu anaweza pia akatoweka kwa sababu tu ametishiwa kwamba atazulika na imani za kishirikina. Au hawa, kwa sababu sisi ni Waswahili, watu wa jadi kwamba mimi nitakupoteza wewe, nitakurushia njiwa, si nitafanyaje, vitu kama hivyo. Kwamba je, mtu amepeperushwa au amefanywaje? Sijui tunaweza tukafahamiana, eh? Mtu pia anaweza akapotea katika mazingira hayo. Lakini pia kitu kingine, mtu anaweza akapotea au akapotezwa. Maana kupotezwa, anapotezwaje? Labda makundi hayo mawili wakawa na mgogoro wa kimaslahi, kwamba pande moja ikahisi kwamba hajatendewa haki, akaamua kuchukua sheria mkononi, kwa sababu labda yeye hali yake ya kifedha au ya kipato iko juu, akamtumia watu wakamchukua mtu, mtu akapotea katika mazingira kama hayo. Au mtu akamchukua mtu kwa lengo la kutaka kutishia familia ili waweze kumpatia fedha, kama ndugu yenu mkitupa fedha tutamwachia. Kwamba mtu anaweza akapotea katika mazingira kama hayo. Lakini pia mtu anaweza kupotea mazingira kwa sababu za kisiasa. Unajua pia katika vyama vya siasa au katika masuala ya kisiasa, unajua shabaha ya vyama vya siasa ni kushika dola. Na ili wengine ili washike dola, manake wanaweza wakachafuana, wakatengeneza propaganda chafu kwamba tunaamini wewe umetekwa, umechukuliwa, lakini kumbe umechukuliwa, umeenda kupumzishwa katika mji mwingine. Huku kelele katika jamii ni kwamba mtu huyu ametekwa, amepoteza katika kipindi hiki cha siasa, na watu wakaaminishwa kwamba serikali ndio imefanya. Kumbe kuna propaganda chafu Ambazo zimetengenezwa ya huyu mtu kutoweshwa, ili kelele zote ionekane kwamba serikali haiwajibiki, ule mkataba kwa mujibu wa falsafa ya kisheria social contract kwamba imevunjika, kwamba serikali hii ina wajibu ya kuondolewa madarakani kwa sababu imeshindwa kusimamia hii misingi ya kuhakikishiwa usalama wetu na haki zetu, uhuru wetu, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kiimani, uhuru wa maoni, uhuru wa kukusanyika, uhuru wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, uhuru kwamba hata mtu ukisikia mtu anakugongea usiku usio na hofu kwamba ule mtu sio salama, kwamba wameshindwa kuwajibika. Lakini kumbe imetengenezwa tu propaganda hapa ya kutaka kuweza kupasuana nini, kuweza kutupiana mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo kupotea mtu wanaweza wakapotezwa katika staili hiyo. Lakini pia kupotea kwa watu pia inaweza kuwa kuna, unajua kuna kitu kimoja tu washindwa, wanabidi watu waweze kufahamu kwamba majeshi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanafanya kazi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye imetambua haki zote za kiraia, ni pamoja na haki ya uhai, yani haki ya kuishi, kwamba hicho kitu kimetambuliwa kwa mujibu wa sheria. Na wao wameapa hata kwa mujibu wa kanuni zao, kwa mujibu wa sheria, kutekeleza amri halali, amri halali za kisheria. Kwa mtu akitoa amri muue mtu fulani, hiyo sio amri halali, na hatuwezi kusema kama imetoa jeshi. Tutakushtaki wewe kwamba umefanya mauaji kwa majina yako, tutakupeleka mahakamani. Kwa sababu tukija katika muundo wa jeshi kisheria, unakuta hakuna kitu kama hicho ambacho kinaruhusu kwamba mtu huyu kutoa nafsi ya mtu au kupoka haki ya mtu, isipokuwa tu kwa utaratibu wa kisheria, kama vile kwamba mtu huyu amepelekwa mahakamani, adhabu yake ya mahakama imesema ni kunyongwa mpaka kufa. Hicho ndio kitu ambacho kitakubalika kwa mujibu wa sheria baada ya mahakama kusema kitu kama hicho kulingana na aina ya makosa ambayo yametajwa kwa mujibu wa sheria. Lakini ukifanya nje ya utaratibu wa kimahakama, maana yake ni mhalifu kama wahalifu wengine, na hatuwezi kusema kama jeshi limefanya. Inabidi tukushtaki wewe kwa majina yako, tukuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria kama zinavyoelekeza. Kwa hiyo kitengo hichi ni muhimu sana kuwepo. Cha Missing Person Investigation Unit ni muhimu sana. Kutokuwepo kwa kitengo hichi, manake hili linajenga ombwe, naweza kuwa linakiuka kanuni za kimaadili na itapelekea mkataba huu wa kijamii kwamba wananchi watii mamlaka kwa masharti ya kuhakikishiwa usalama wao, haki zao, uhuru wao, kwamba utakuwa uko rehani. Lakini je, tunapendekeza, tuna polisi wengi. Ni kwa nini tunasema kwamba kitengo hichi kiwepo? Mimi tumekuwa tukifuatilia ajira nyingi sana za majeshi kupitia tovuti zao. Wanaweza wakasema labda mtu ana degree tu, wasiseme ni degree gani. Wengine waka apply kwa walimu, wengine waka apply kwa degree ya sheria, si ndio? Labda vyeti uwe na form 4, labda uwe na form 6, sijui vitu kama hivyo tunakuwa tunaona sana. Lakini hawajasema ni nani gani, kwa sababu wanaamini kwamba baada ya kuweza kufanyiwa usaili utapopita kwamba mtakwenda kozi, lakini zile kozi tunasema ni short course, zinakuwa. Lakini ukitazama majeshi ya wenzetu sana, mifumo mingi ya nje ni kwamba tunaposema wewe ni kachelo, wewe ni mchunguzi, ukimuuliza mtu atakwambia mimi nimefanya degree au Bachelor of Arts in Law Enforcement, mimi ni law enforcer. Unajua kwamba huyu ana criminology, ana stashahada, kwamba mtu huyu anaijua vizuri sanaa ya usimamizi wa sheria, sio short course. Sijui tunaweza kufahamiana ndugu zangu. Sasa kitengo kama hichi ni muhimu kuwa na watu wenye ujuzi kulingana na aina ya mashauri ambayo watakwenda kuyachunguza. Yaani wawepo kabisa, tujue level zao, kama ana degree ya kitu fulani, ana kitu fulani, ana kitu fulani. Kwamba tunapendekeza labda askari waliosomea taaluma ya sanaa ya usimamizi wa sheria kwa level ya degree au diploma, lakini ni mbobezi, aidha masters na kuendelea. Lakini katika kitengo hicho pia tunapendekeza pia kuwe kuna wanasheria waliobobea katika haki za binadamu, labda wenye stashahada kama LLB au LLM na kuendelea. Ingaje baadhi ya nchi kama Kenya na baadhi ya nchi ni kwamba vitengo hivyo wanakuwa wameungana, wanasema IPOA na ofisi ya DPP wanakuwa wameunganisha kwa pamoja.
Na kweli sisi hapa tuna ofisi ya taifa ya mashtaka. Lakini ukiangalia ofisi zetu za taifa ya mashtaka na hata malalamiko mengi ya kijamii kwamba bado uchunguzi unachukua muda mrefu. Sasa aidha uhaba wa maofisa, uhaba wa rasilimali au kuna vitu chungu mzima. Ndio maana hata wako baadhi ya wataalamu wanaweza wakasema kwamba polisi anachunguza, ni kwa nini ofisi ya DPP kila kwenye kituo cha polisi wasimpeleke huyu mwanasheria wa serikali, ili tuepushe kwamba mtu anasema mimi nimechukuliwa maelezo wakati nahojiwa, sikuelezwa haki zangu. Mahakamani anasema mimi sikuelezwa haki, kwamba na haki ya kuwa na ndugu yangu, na haki ya kuwa na mwanasheria, kuna haki ya kuwa hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa ni kwa nini ofisi ya DPP isipeleke wanasheria kila sehemu ya polisi walipo, kwenye vituo vya polisi? Hii pia itarahisisha kwamba wakishamaliza uchunguzi watapeleka sasa kwa mwanasheria wa serikali mkuu kwa mapitio zaidi. Lakini hatutegemei kwamba kutakuwa kuna vitu vingi vina makosa. Kwa mfano labda utakuta mtu amesema amebakwa, daktari amecheza PF3 amesema amekutwa na michubuko, hajasema michubuko ya nini. Michubuko kwa sababu ulitembea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.